Jamani, hili ndilo tunda rasmi la taifa la Tanzania, kwa sababu ndio tunda kila Mtanzania ana afford. Tuangalie hii hapa, kwa ndizi moja ni 250, just one 250. Hapa ndizi moja ni shilingi 200, 200. Hapa ndizi moja ni shilingi 150, 150. Imagine Tanzanian shilling. Za mia ziko wapi yale? This one, eh? Yaonyesha cameraman. Hapa just 100, imagine. Kwa hiyo kila Mtanzania ana afford ndizi mbivu. Kwa hiyo Tanzanian official national fruit ni ndizi mbivu. Cameraman.
Amani na mbwembwe mpaka jue. Kameramani na mbwembwe.
Kwa hiyo kama nikichukua hii moja ni shilingi 200.
Hii shilingi 200. Yeah.
Ah, asante sana.
Faida ya ndizi kuna zinc. Okay, very good.
Na.
Raha ya tunda rasmi la Tanzania ni kwamba kwanza ni tunda chakula, kwa sababu kwenye ndizi kuna fiber, kuna zinki, alafu kabla haijaiva unaweza ukapika kama chakula.
Yes.
Kwa hiyo tuna advantage wa Tanzania ndizi mbivu kuwa national official fruit.
Sawa sawa. Ah, sasa unatushauri nini?
Kula ndizi mbivu kwa faida ya afya yako.
Yeah.
Number one, kuna fiber, a lot of fibers.
Ah.
Number two, kuna zinki na madini mengine mengine mengine.
Ah. Sawa sawa. Ah, asante sana.
Unawaambia nini vijana ambao tabia yao ni kunywa
Ah. Sio banana, kila tunda Tanzania anaweza kununua.
No, Mtanzania hawezi ku afford, what is it? Apple.
Tanzania
Tanzanian official national fruit is ripe banana.
kila tunda
Kwa sababu ngoja kwanza, kila Mtanzania anamudu kulinunua. You are dropping this. Hii hapa shilingi ngapi?
pembeni? Huyu jamaa asimame hapa.
250, 250. Hii hapa 200, 200 Tanzanian shilling.
hapa
Haya, hii hapa 150. Even 50 you can get. Yani the smallest coin ya Tanzania unapata ndizi mbivu.
Tanzania kila tunda anaweza kununua, ila formula ya Mtanzania sio ya mla matunda. Formula ya Mtanzania kwamba hivi ambiwe
Swali linauliza hivi, tunda rasmi la Tanzania ni lipi? Yani this is official national fruit every Tanzanian can afford.
yapo machungwa ya 100 hadi 50,
Ni ndizi mbivu. Alafu raha ndizi mbivu, raha ndizi,
La neno yeye kwamba tunda ambalo linanunuliwa sana au tunda ambalo sio
yani la bei la chini, bei ya chini,
tunda ambalo kila Mtanzania anamudu kulinunua.
kwamba chungwa
chungwa si la msimu.
Simo chungwa la msimu.
Hili tunda la kila siku.
Hili tunda la kila siku na kila Mtanzania analimudu.
hivi. Wewe hujaenda, unajua biashara ipo kila sehemu, iko mahala pake, kwamba unaweza kupata kwa kiasi hiki, sio kila sehemu.
Chungwa nalipata mwezi wa 5 na 6.
Hii chungwa, ngoja, umesikia? Umeona hili? Hii hapa, hii ndizi eh?
200, 250, 250.
Kuna sehemu zingine huwezi kupata kwa 100.
Hii hapa 200.
Ukiacha hii chungwa, kuna sehemu nyingine huwezi.
Hii hapa 150, 150.
Sasa hivi nenda Manzese unapata chungwa la 100.
Hii hapa mpaka 50, 100, wherever.
Masokoni.
Eh?
Kwenye masoko.
Manzese unapata. Kwa hiyo kuna wewe, yaani wewe umejitengenezea kama soko. Hili kwa wewe ni soko ndogo. Ndio maana unakuta hapa.